Kina Simon Msuva, Samatta hawajamtoa wao. Kapita tu pale hata mechi 10 hajacheza, utasema umemtoa wewe Mbagala Market, utasemaje? Walikuwa wataka kafanye birthday kesho kutwa hapo Jumapili. Wanakwambia eti Simba Day kufika robo ya shirikisho. Leo tunamuona mbovu ni yeye, kila mechi ana assist, kila na timu zenyewe maskini Bravo, Constantini, SF Action, Blaza wale timu wale kama ndio naingia mimi kule. Mimi sasa nilikuwa shavuruga.
CS Mabingwa mara tatu.
Mimi nakwambia kweli. Wale ndio wakupiga 7-7 sasa ndio wale. Moja.
Ila alikuwa anatajwa sana SGR kipindi anakuja inakimbia hiyo.
Hawa tatizo lao mtu akiwafunga wanamchukua. Kuna wachezaji sisi, mimi mwenyewe kama mtu wa Yanga, Simba nilikuwa nawapa saluti. Mfano mtu kama Kaja Luis Miquissone, unaweza kukataje uwezo wake? Alikuwepo Clatous Chota Chama. Hiyo tunawapa taarifa mapema. Dabi inayokuja Chama anakuwa regular starter first 11 ili awakande vizuri tu.
Unatazama Cawabe Media.
Shema wewe.
Eh bana fresh, mambo vipi ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Na jambo.
Eh bana, sisi tuna jambo Jumamosi kama unavyoona. Blaza kaingia hapa akatokwa na jasho nyingi sana. Unajua mchezaji mzuri shehe wangu, kwanza uwezi ukajiapiza haki ya Mungu, haki ya Mungu haiko hivyo. Halafu labda kidogo nimkumbushe blaza kabisa yangu, timu yangu ya Yanga. Yanga ndio timu ambayo CAF imebadilisha kanuni mbili. Kwanza ile atakuwa alijue mimi kanizidi umri, lakini hilo hajaligusa, mimi namkumbusha. Anakumbuka mwaka ule Alfani Mishongasa anakuwa top scorer, Yanga hata makundi hajafika. CAF wakakaa wakaona hizi mechi za awali magoli yasianzie huku. Ile kanuni ikatolewa. Kanuni ya pili ni msimu juzi sisi tunacheza fainali. Baada ya kutolewa klabu bingwa na Al Hilal Omdurman, sisi tukaenda fainali. CAF wakakaa wakaona huu uonevu. Haiwezekani mtu ashindwe huku lakini huku anaenda kucheza fainali. Huku kubaki watoto waliofeli wateule wawe huku.
Ndio maana nafasi ya tatu na ya nne.
Ndio maana hivyo bro, huwezi kuwapata kule mabingwa. Hii ni champion kweli, ni shirikisho different. Na mshangaa brother alikuwa anatumia nguvu kuongea sijui na nini, yale mashindano yote ni ya CAF sawa. Baba kweli watoto wote ni wa kwake, lakini ndio mtoto wa kike na wa kiume wawe sawa.
Kumbe kuna mtoto wa kike na wa kiume hapo.
Kuna utofauti mtoto wa kike na wa kiume.
Wa kike yupi sasa?
Inajulikana. Inajulikana tu. Kwa hiyo ina maana hawa wasitumie sana nguvu kusema kwamba mashindano ni ya CAF. Kwa sababu sisi tunafika fainali, wao wanaita mashindano ni ya ruza. Kwamba waliofeli wanaenda shirikisho. Sisi tukawaambia hata sisi wenyewe tunaona huku tumefeli, ndio maana tunaenda kupiga fainali. Tulipiga wote wale tuliopewa. Hata tunamwambia hii zamu yake. Standard tulioiweka sisi wananchi Young Africans ni fainali. Walikuwa wanataka kafanye birthday kesho kutwa hapo Jumapili. Wanakwambia eti Simba Day kufika robo ya shirikisho.
Simba mara 7 hii.
Ya sita hii. Lakini ndio kana kufanya birthday sijui. Mpaka mimi nilikuwa nawazuia hapa, jamani nyie Simba mnatakiwa mkae mpige mahesabu. Kwa nini tunaishia robo? Kwa nini tunaishia robo hatuvuki? Sasa wewe unaenda kushangilia robo nimefuzu Angola, blaza timu zenyewe ziko wapi?
Au kikosi chao walikuwa wakiamini.
Kwanza mimi nawaambia kabisa timu yao bado inajitafuta. Na ili wajue wanajitafuta bro. Ligi inarudi mwezi wa 3 huko mbali. Simba na Yanga wako uwanjani. Hiyo kwanza nitakuja kuonyesha kwamba timu yenu nyie bado. Hivi wanavyo sasa hivi wanamlaumu Che Malone hapa, sio wanatafuta nini, wanatafuta sehemu ya kuja kujificha. Wanaona udhaifu huu, tukikutana na Yanga hii, gusa achia twende kwao, itakuwa vita.
Hata kwa Inonga alianza hivyo hivyo.
Sio Inonga, Inonga aliongea ukweli. Jamani sisi tumefunga goli 5 tumezidiwa. Quality ya wenzetu ni kubwa. Wakasema huyu mkongo mwenzao si na nini ele na wanabadilishana jezi. Kwa maana hiyo hawa bwana hatufai. Na Che Malone huyu ndio aliwatoa mabeki wenzie pale, alienda kukaa kwenye media akaambia uongozi hizo nyinyi hamjui. Humu ndani kuna watu sio. Uongozi ukakaa ukamwacha Che Malone. Tunaambiwa yule Inonga beki mbovu. Lakini hapo hapo wanafika Waarabu ambao wenye mpira wao Afrika wanamchukua.
Bati.
FC Farabati wanafika timu ya Kongo ya taifa ya Kongo ina wachezaji karibia 120 nje Euro, wanamchukua yule beki namba 1. Huo ubovu uko wapi? Ni siasa tumeziona hapa zimefanyika. Leo tunamuona mbovu ni yeye, kila mechi ana assist, kila na timu zenyewe maskini Bravo, Constantini, SF Action. Blaza wale timu wale kama ndio naingia mimi kule, mimi sasa nilikuwa shavuruga.
CS Mabingwa mara tatu.
Mimi nakwambia kweli. Wao ndio wakupiga 7-7 sasa ndio wale. Hamna timu kule. Hasa FC Bravo kacheza mwaka gani mashindano yale? Ndio mara ya kwanza, si kama Namungo tu brother.
Kwa hiyo hatari sana.
Kule hakuna timu. Hawa ili wajue kwamba timu wanayo au hawana. Tuombe Mungu mwezi wa tatu ile ratiba ile isiondolewe ili tukutane nao. Sisi brother, sisi Yanga kuna sasa hivi zimeshaanza hizi. Kuna koti ile anataka kuvishwa mtu mzima. Ndio maana sasa hivi wanaanza visingizio. Shemaloni tunakuheshimu. Wanajua. Kwa sababu bro, uwezo ukanizuia mimi Yusuf Kagoma akawa mchezaji pale namba 6 akanizuia, akaizuia Yanga hii. Itakuwa uongo.
Watu wanasema upande wa pili kuwa nyie na Wakongo ni kama bendi.
Ah, unajua mfano kidogo nataka nitoe kidogo mfano. Mfano hii Ibenge wenzetu wanasema wameunga nao ubia. Lakini wanasahau Ibenge ndio kaja kuifufua Yanga. Ibenge ndio kawapa wachezaji wengi sana Yanga kipindi kile si vita, engineer alienda pale akamwambia bwana, mimi huku timu yangu ishapoteza kila kitu. Sasa hawa wewe unawaona labda wamechoka choka, niachie. Sisi tumepewa wachezaji karibia 6 pale.
Kumbe ulipewa for free. Hii kodi leo unaitoa.
Sio for free. Hapana, ni biashara. Sisi Wakongo tunafanya biashara nzuri toka zamani. Ni sasa ukisema watani zetu hawa Simba na Wazambia toka zamani wanafanya biashara vizuri. Sawa. Kwa hiyo sisi Kongo ni nyumbani. Umenipata? Hasa nawaambia hii mashine iliyotambulishwa jana hii. Hii ni mtambo wa mabao umeingia.
Watu wanasema clip za YouTube haziwatishi bana.
Brother, kuna vitu tumetishwa hapa, mwisho wa siku tunamuona huyu Panzu, Mpanzu, sijui Mpanzu, Panzu, sijui Mpanzu. Ana mechi 8 anarukaruka tu.
Anarukaruka achezi kwani?
Bro, anafanya nini? Yule yuko kwenye kundi namba 3 la ushambuliaji. Anatakiwa awe na assist, awe na labda na goli. Ana nini?
Hajazoea labda.
He, tumeambiwa umekuja mtambo wa mabao. Leo hapa kilo namtaja mwana Simba, Ahoua ndio mchezaji mkali. Jamani, kuna Mutale, kuna Mpanzu, kuna Kibu, kuna sio kina Chasambi. Mbona mwataji anakutajwa mtu mmoja?
Ila alikuwa anatajwa sana SGR kipindi anakuja, inakimbia hiyo.
Hawa tatizo lao mtu akiwafunga wanamchukua. Kwa sababu alimpindua mzee wetu Shomari Kapombe hapa Chamazi.
Kijana bana, sio mzee.
Akawafunga. Ah, mzee Kapombe mzee. Kwenye soka mzee. Lazima tukiri. Kapombe kacheza mpira sasa hivi ni miaka karibia 14, 15. Uwezo ukasema tena kwenye mpira ni kijana. Lazima tukiri kwenye hilo. Kwa hiyo alivyompindua hapa Chamazi ile mechi yao ile, wakaona huyu bonge la mchezaji. Lakini sisi tukaambia huyu wa kawaida. Kuna wachezaji sisi, mimi mwenyewe kama mtu wa Yanga, Simba nilikuwa nawapa saluti. Mfano mtu kama Kaja Luis Miquissone, unaweza kukataje uwezo wake? Alikuwepo Clatous Chota Chama.
Ambao sasa hivi mko naye.
Eh bwana, huyo mtu ni hatari ndugu yangu. Huyo mtu sasa hivi anakaba, anakwambia anachukua mpira, anapokonya mpira mguuni. Chama alikuwa hafanyi vile. Chama kafika pale Yanga kaambiwa cha kwanza wewe una kipaji. Ila kipaji bila mazoezi haiwezi kufanya kitu. Fanya mazoezi, fanya mazoezi yako binafsi. Kwanza jijengee fitness nzuri ya kutosha. Wewe mpira unajua. Ndio sasa hivi Chama unamuona anaingia, anapokonya mipira, anachukua mpira anaondoka.
Anakimbia.
Fresh kabisa. Chama anaonekana sasa Chama wao wenyewe walikuwa wanamuita shikamo jazi, yani mzee, maji ya jioni. Lakini mimi naambia hii dabi inayokuja Chama haanzii benchi. Hiyo tunawapa taarifa mapema. Dabi inayokuja Chama anakuwa regular starter first 11 ili awakande vizuri tu. Na msamaha haombi.
Wana ngoma pale, anakata shobo.
Blaza ngoma toka 2005 sisi tunafuatia mpira, ngoma anacheza mpira.
Kagoma pia mtoto wa juzi yule.
Huyu nani?
Kagoma anakata shobo.
Yusuf Kagoma. Sisi tunamtia Singida golini alikuwepo ile Fountain Gate. Sasa sijui Kagoma gani. Yaani wananchi tuna jambo letu tunachukua utu uzima tunautia begani, ukatuambia kuna Yusuf Kagoma bro. Kuna tanki pale. Dokta, ukisikia huyo mtu ni hatari. Sasa hivi kuna huyu mtoto huyu wanakwambia waliokuwa na akili sijui hawachezi Yanga. Hivi wewe Mzize leo hawa crash Yanga. Nani alikuwa anamjua Mzize? Au huyo Fei nani alikuwa anamjua? Ina maana vijana wa Tanzania hii wachezaji wakubwa lazima wapite Yanga. Hilo wanashindwa kulisema hawa.
Unaona hata kina Msuva.
Wakina Simon Msuva, Samatta hawa hawajamtoa hawa. Kapita tu pale hata mechi 10 hajacheza, utasema umemtoa wewe Mbagala Market utasemaje? Africa Lyon utasemaje?
Simba hajacheza mechi 10 Samatta.
Hai, nusu msimu wenyewe hajamaliza. Kaja kuwasumbua ile mechi ya Mazembe hapa, Simba anafungwa 2-1. Mazembe wakaona jamani huyu mtoto huyu sisi tunamhitaji.
Lakini Samatta hajacheza mpira Simba. Huo ni uongo, tunakaa tunadanganyana. Wachezaji wacheza muda mrefu Simba na kina Mkude, wakina Ndemla hawa, wakina Ajibu. Na Ajibu mwenyewe alikuwa kapata fursa baada ya kuja Yanga alitakiwa. Zaelo naikumbuka Yanga ya bakuli, sisi tunachangisha, tumeanza sisi.
Ndio maana upande wa pili sasa hivi anafanya kama nyie.
Huko wanashalizua kama kawaida yao, mashabiki bora mpaka kufungiwa.
Tuzo inakuja kwenu sasa.
Unajua kizuri kizuri hakijitembezi bro. Yanga ndio timu ambayo ni vumilivu. Sisi tumepigwa mechi 4 mfululizo. Hakuna shabiki aliong'oa kiti, hakuna shabiki alomtupia maneno kiongozi, wala hakuna kiongozi aliyosimama kwenye media kumlaumu mchezaji. Tumefungwa mechi na Azamu, fungwa mechi na Tabora, fungwa mechi na Al Hilal, fungwa mechi na SM Alger. Bro, hapo ni uvumilivu uliotumika. Angekuwa hao wenzetu pande wa pili, mimi nakwambia sasa hivi ingekuwa timu.
Unakumbuka hata ile sare alivyotoa sare na ASEC Mimosas hapa nyumbani. Waliwazuia wachezaji.
Naikumbuka ile sare kweli walilalamika sana. Lakini mimi nawasihi kitu kimoja. Simba uoga wao wa kuhofia hapa. Unajua wanahofia kitu gani? Bro anakwambia Simba ni ya 7 Afrika. Mimi sijamkatalia. Kwenye miaka 5 walichokikusanya si katuzidi. Lakini kafu juzi wametoa takwimu. Endapo Yanga atamfunga MC Alger, Simba ana pointi 38, Yanga ana pointi 24, labda yeye hajui. Endapo atamfunga MC Alger akafika robo, Yanga pointi zake zitazidishwa, atafika pointi 39, ambapo sasa msimu unaokuja inabidi mzee mzima awe nyuma yetu.
Na muangalie hivi.
Tunamwangalia chini, tuingia kwenye top 5 pale au top 4. Hicho ndio kinachowauma. Sasa hivi waulize Waarabu wako wapi? Wanahangaika nao tu. Maana sisi tunawahakikishia Mwarabu mpelekeni popote mnapojua nyie. Jumamosi akitua kwa Mkapa shughuli yake imekwisha. Hapa tulipofika sasa hivi hata kama ni wewe uko mbele pita.
Sasa walikuwa wanacheza mechi zenu, wacheze na hii basi.
Wacheze na hii. Wacheze na hii. Tunawapa fursa, mechi hii chezeni. Alafu kitu kingine nataka nimalize. Blaza aliongea swala la shirikisho na klabu bingwa hapa. Blaza, shirikisho na klabu bingwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Labda yeye kasahau. Yanga kaenda kucheza fainali, kachukua bilioni 2.3, ambao mshindi wa kwanza kachukua bilioni 4. Klabu bingwa mshindi wa kwanza achukua bilioni karibia 9. Yaani ni nusu ya huyu alioenda kucheza fainali aliochukua USM Alger situ, yani kazidiwa na Al Ahly karibia bilioni 5. Alikuwa anasema hapa milioni yenyewe inapishana 100 100. Blaza, huo ni uongo, usiwaaminishe watu uongo. Mimi nakuchana. Klabu bingwa ni mambo mengine. Kule nyinyi mmeenda kama wateule.
Wateule tena sio
Simba hapa ndani kafeli, ndio maana kaenda kule. Yaani sisi Yanga tukienda shirikisho sisi tumefeli. Kiukweli kabisa bro. Yanga tukishika nafasi ya 4 hapa kwenye ligi ya 5 ya 4 sisi ndio tuende shirikisho. Sisi tumefeli. Ya ukweli. Yaani wewe ukampe nafasi sijui ya Azamu. Wewe uko wapi? Ukubwa wako uko wapi? Sisi tunachangisha bakuli tu, hatukuwa tumpi nafasi ya Azamu ya kushika nafasi ya pili. Hawa mipango ya mpira hawajui.
Inabidi wajifunze kwa engineer.
Kwanza engineer ni kiongozi mkubwa sana unapomtaja engineer. Watu wamekaa, kafu wamekaa wakaangalia hiki ni kichwa. Leo engineer tunavyosema hapa kwanza nchini hayupo. Jana ilikuwa inafanyika draw Kenya. Engineer alikuwepo pale, anaulizwa mzee unasemaje? Anatetea maslahi ya wachezaji wa vilabu vyote Afrika, mpaka wachezaji wao wa Simba. Na jana kama unakumbuka alikuwa anahojiwa kwa alisemaje? Kasema mimi naona msimu huu wachezaji watakaopata shida ni wachezaji wetu kwenye vilabu wengi, kwa sababu mapumziko yatakuwa hamna. Kiangalia mashindano, ina maana ule muda utakuwa ligi isimame, imeisha, watu wapumzike, tayari chani inaanza. Ina maana hapo muathirika namba 1 akasema ni mchezaji, tayari ni rais wa vilabu. Hapo hajabagua kwa wote, mpaka kina Jean Charles Ahoua kama wataitwa, maana wenzetu wengine huku timu wanaitwa watu wawili tu. Sisi tunatoaga watu karibia 10, 15.
Mchuano wa ndani ile, mchezaji wa ndani
Hata ya nje tumeona hapa. Tunacheza sisi mechi ya dabi, Simba wachezaji wameenda 4 sio 5. Yanga 11.
Kikosi bora.
Diarra anafika hapa alfajiri saa 10 mechi ya dabi. Na kaka.
Bado mkashinda.
Na hii ya 5.
Ya 5 tena.
Hii mimi nakwambia. Tuna jambo le. Tushamkandamiza mara mbili.
Kuna Ahoua pale.
Brother, wachezaji wanaocheza ni wachezaji wadogo sana. Wachezaji wadogo mno. Sisi tunapotaka jambo letu wenyewe wanajua hawa.
Alafu nyie ndio mmemzuia Fei kwenda Simba.
Afya hatujamzuia. Unajua Faisali, sisi watu wa Yanga hatuna bifu naye. Mimi mwenyewe mtu kama wa Yanga nilipokuja kusikia Faisali kwa analipa milioni 4, nilistuka kwa uwezo alikuwa anauonyesha. Lakini baada ya kuja kukaa, kwa sababu mimi mtu wa mpira, nikaja nikagundua Faisali kuna sumu kashalishwa. Ina maana tayari timu haitaki. Lakini sisi wote kwenye kutetea maslahi yake tulikuwa tuko tayari kutetea. Haiwezekani kweli mtu kama kipindi kile Stefan Kia alipo milioni karibia 16, alafu tukiangalia mchango wa Fei alipo milioni 4. Mimi mwenyewe nilikataa binafsi. Kusema kama kweli viongozi wanafanya hivi, wakae mara moja chini na huyu bwana mdogo na management yake kila kitu waangalie, waboreshe kweli mshahara wa mtoto, kwa sababu Faisali kipindi sisi tunapata aibu na Simba wanatupiga yani, unajua Faisali yuko Yanga, unajua. Angekuwa ni mtu ambaye kama hivyo alivyotoka blaza hapa akasema anaipenda sana Simba. Mchezaji ambaye angekuwa anaipenda Simba angekuwa anaondoka Yanga ile ya Zahera bro. Kwa sababu unapigwa 4 na mtani, alafu ukiangalia kikosi kina Kindoki, sijui kina Juma Balinya, wakina Patrick Sibomana, wakina Epe na Mie, mara umetoka kina Michael Sarpong.
Kina Ipe mia mia.
Blaza hata ni wewe mchezaji mkubwa unataka klabu ya Simba. Simba ya moto asingeenda. Lakini alisema hapana, hawa mimi wamenitoa machakani huko. Wakanileta hapa mpaka sasa hivi inaonekana ni hapa. Kwa hiyo Faisali alikuwa yuko kwenye maslahi yake, lakini baada ya kuja kuona, unajua mpira ni kazi. Na yule akashapiga mahesabu, bwana mimi Yanga labda nishakaa, kama ni vikombe nishapata tayari. Kwa hiyo ngoja nikatafute changamoto nyingine. Na sisi tukasema bwana wewe nenda. Lakini sasa utaendaje? Tutaweka masharti yetu kama alivyoweka wao kwa Samata. Samata kauzwa na Mazembe, mbona walipata hela? Leo anakwambia eti oh Faisali hatuwezi tukamchukua kwa sababu tutawapa hela Yanga. Huo sio mpira. Wewe kama unaamini uwezo wa Faisali, toa hela. Kwa sababu Yanga tumwambia wewe unaenda, lakini bwana ikitokea ofa mzigo wetu sisi hauna shida. Sababu tu mitachaji wengi wazuri tu wengi, wengine wabovu. Kwa hiyo hatuna pressure. Alafu narudi sasa kwenye mechi ya Jumamosi.
Tumalize na
Tumalize na mechi ya Jumamosi. Jamani, mimi nataka kuomba kitu kimoja, mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira. Yanga tuna mechi ngumu sana. Tusidanganye kusema kwamba hawa Waarabu ni wabovu. Na ndio maana hapa narudi kwenye kauli ya Blaza. Hii ni Champion League. Hii sio shirikisho. Hapo ukimzungumza Yanga ni bingwa wa Tanzania, si Alger ni bingwa Algeria.
ligi namba 3 kwa ubora.
Kwa ubora Afrika. Leo anamleta bingwa. Hiyo timu Blaza sio ya mchezo. Ukimtaja huyu tuliokutana naye mwingine huyu Al Hilal Omdurman, tunajua kwa kuna machafuko na nini, lakini uwezo wake tunauona. Al Hilal anaweza kubatwa na timu yoyote hii hapa Afrika. Tusijisahaulisha alikuwa kundi moja huyu yeye Mamelodi Al Ahly na alikusanya pointi 10. Huo ni uwezo ambao timu zetu za ukanda huu ni chache sana sasa ikafanya hivyo. Kiukweli kabisa, yani tuongee ukweli kabisa. Kwa hiyo wana Yanga tuna mechi ngumu. Twendeni tukasapoti timu yetu, tuachane na porojo, sijui anadaiwa akapigwa faini kafanya nini. Hawa mabwana washafuzu. Hiyo robo yao ya luza, lakini sisi tukifeli tutatukanwa. Maana mimi naambieni kabisa, hivi sasa hivi tumewekewa mtego hapa. Tumeangalia mechi ya juzi ya wiki iliyopita, tumeangalia mechi yao mpaka mwisho, wamepata sare, wameshangilia, wameenda robo. Lakini mechi yetu ya Sunday wao wakatoka kwenye mabanda anatukana, amechukia. Kwa hiyo tunataka kama alivyochukia vile na wachukie tena Jumamosi. Wananchi twendeni uwanjani tupambanie timu yetu. Yanga sisi sio washiriki, sisi ni washindani Afrika. Mwaka jana tumetolewa sisi kwa matakwa ya mtu, sio kwa kufungwa bro. Mimi nakwambia ya mtu tu binafsi kwamba mbana mimi nishaambiwa hivi. Lakini dakika 70 watu wanapiga goli pale la hatari. Hiyo sio mara ya kwanza. Sisi kupiga watu goli ndio zetu. Sio ndio wenye mapigo hayo.
Shazoea. Kwa hiyo wengine ndio maana akipata sare wanafurahi.
Baba sare sherehe wamepita miaka 21 kumfunga yule Mwarabu juzi. Yaani kupata matokeo Uarabuni baada ya kumtoa Zamalek kwenye matuta. Sio dakika 90 kumfunga, kumtoa kwenye matuta. Imepita miaka 21. Lakini mimi nimeshinda ukanda wa wafu, UNAFU, CECAFA, sio COSAFA, sio ukanda, kila ukanda utaje wewe. Mimi nimepata matokeo. Asante sana ndugu yangu.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.